Lakini eneo moja ambalo nimeona wana changamoto nalo hapa ni uwezo wa vitendea kazi, uwezo wa vitendea kazi. Wanafanya kazi sensitive. Unaopita humu uweze kubaini mhalifu aliyebeba kwa mfano madawa ya kulevya, mhalifu ambaye anashirikiana na cheni ya watu wengine kuiba ndani ya bandari, basi wanahitaji kuwa na vitendea kazi vya kisasa. Kwa hiyo hilo tumelichukua na tumeliona, na nitaongea na IGP kuona namna gani tunaweza tukafanya, lakini la zaidi ya pale lile linalohusu budget tutajaribu kuongea ndani ya serikali tuone namna gani ya kuwasaidia, kwa sababu hawa wanafanya kazi muhimu sana. Bandari yetu hii ndio eneo la kwanza la kitovu cha uchumi wetu. Tukisimamia vizuri bandari tutaingiza fedha nyingi sana, na eneo hili lisiposimamiwa vizuri pia linaweza likasababisha hata usalama wetu wa nchi ukawa sio sawa sawa. Kwa hiyo ni mahala ambapo ni nyeti na wanafanya kazi nzuri. Lakini changamoto nyingine, nimetembelea kituo sasa cha bandari, kwa maana ya kituo cha polisi kilichoko hapa, ambacho kwa hapa, maana tunaposema polisi bandari maana yake ni nchi nzima, lakini kipo kituo hapo. Silaha, askari muhimu wanaotumika hapa ni mbwa. Nimewatembelea wale mbwa, lakini nimeona wako mbwa ambao wana bajeti ya chakula na mbwa wengine hawana bajeti ya chakula. Kwa hiyo nimemwagiza IGP, mwakilishi wake yuko hapa, kwamba wahakikishe kwamba ndani ya siku saba, ndani ya siku saba hawa mbwa ambao hawana bajeti wapate bajeti kuliko ambavyo sasa hawana bajeti na wanagawana chakula na wale ambao wana bajeti, kwa sababu sisi katika polisi ni kwamba mbwa ni askari, thamani yake ni sawasawa na askari, na wanafanya kazi ambayo hata binadamu hawezi kufanya, kwa sababu wananusa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimewaagiza, nafikiri watalifanyia kazi ndani ya siku 7. Si tumeelewana? Yuko wapi yule? Luta, tumeelewana? Umeona? Ile jambo haitaki kusubiri. Wale mbwa lazima wapate chakula chao, wajitegemee, kila mtu asile cha mwenzie. Kila mbwa asile cha mwenzie. Kwa hiyo hilo
Mheshimiwa Waziri, labda mbwa wako wangapi na mbwa mmoja ana bajeti ya kiasi gani?
mbwa wako saba.
Na mmoja bajeti yake ikoje, na ambao hawana bajeti
Niambia kwa mwezi kama 850,000 mbwa mmoja.
na ambao hawana bajeti ni wangapi?
Wa mbwa wawili hawana budget. Mbwa wawili hawana budget. Basi kimsingi ni chukue nafasi hii kuwapongeza sana polisi bandari. Endeleeni kufanya kazi, changamoto zilizopo tutaendelea kuzifanyia kazi, lakini tunathamini sana kazi yenu mnayoifanya. Endeleeni kufanya kazi kwa ajili ya kujenga Tanzania yenye mafanikio.
Umezungumzia mheshimiwa, inawezekana kwamba.
Mbwa wanatusaidia sana. Kwa mfano kwenye masuala ya madawa ya kulevya, kunusa kama kuna pembe za ndovu au kunusa kama kuna mifupa au ngozi ya kaka kuona, vitu kama hivyo mbwa wanaweza kufanya, wanaweza kunusa, kusaidia, badala ya kuwa na vifaa tukatumia mbwa. Vifaa ninavyovizungumzia ni vile vya kiintelijensia, vya kiupelelezi. Nikisema hivyo siwezi kuvimention kwa sababu wakati mwingine hiyo kamera yako inaweza ikawa kifaa, hiyo kalamu yako inaweza kuwa kifaa. Ninapozungumzia vifaa ni kwamba wao equipped, kwa sababu eneo hili ni zone ambayo ya watu special, ni watu wageni, watu, kwa hiyo lazima wawe na vifaa vya kisasa. Inaweza kuwa ni miwani. Kwa hiyo viko vingi, huwezi kuwa specific ukasema ni hiki wala hiki.